Kwa nini watu wengi wanafanya kazi tofauti na taaluma walizosomea? Na nitalijibu au nitachangia mawazo yangu kwa point kama mbili hivi ambazo ndo zitakuwa zikiongoza mjadala wangu mzima. Lakini point hizo, cha kwanza nafikiri kuna dhana fulani ambayo naweza nikaita ni dhana potofu. Na hii dhana ni kwamba bado kuna ile imani ya kwamba kusoma ili kuajiriwa. Sasa kama utasoma tu ili ukatafute ajira, kweli ajira hakuna. Lakini kama utasoma uwe mtu assertive ambaye ukitoka unaweza kwenda kuanzisha kitu, ajira zipo za kutosha. Tunaambiwa the bottom is always overcrowded, kwamba chini ndo kumejaa lakini juu bado kupo wazi, kuna nafasi kubwa sana sana sana. Na kulielezea hili la nafasi, naweza nikakupa mfano hata wa Tanzania peke yake. Labda kuna watumiaji wanaotumia smartphone zaidi ya milioni 22. Alafu tuchukue takwimu labda ya mtu ambaye maarufu ambaye anafuatiliwa sana hata Afrika nzima, kwa hapa kwetu labda msanii mkubwa ambaye unamjua. Ukija kuangalia ana watu wangapi labda kwenye YouTube, unaona ana milioni 6 tu. Aha! Milioni 6 na bado kuna milioni 22. Hii inamaanisha nini? Kuna opportunity bado ya kuweza kufikia watu wengi zaidi. Ukija kwenye Instagram unaona ndo kwanza ana milioni 13 sijui 14. Unaona kumbe bado ni inawezekana. Kwa sababu kumbuka kwa labda katika watu wengi ambao wanamfuatilia yeye, kuna wengi sana ni wa nchi nyingine kwa sababu anajulikana labda dunia nzima. Hiyo inamaanisha nini? Moja kwa moja inamaanisha katika ulimwengu wa sasa kuna opportunity ya kuweza kuwafikia Watanzania wengi zaidi wanaotumia smartphone, wanaweka bando kila siku na kuangalia vitu mbalimbali. Alafu ukiangalia kama mimi labda YouTube yangu ndio tuna watu 200,000 na kitu. 200,000 ni nini katika milioni 22? Kwa hiyo bado kuna nafasi kubwa ya kufanya kazi. Then bado kuna watu wanalalamika hakuna ajira, inabidi wafikirie vizuri. Sasa pia dhana hii tukiangalia vizuri, nafikiri tunatakiwa kuitwist. Dhana hii inaweza ikagawanyika mara mbili. Ya kwanza, dhana ya kutengenezewa maisha na wengine, labda jamii au serikali, kwa sababu tu ya elimu yako. Kwamba ya nimemaliza bwana chuo kikuu, nimepata degree na vyeti vizuri, sijui nini, na kwa hiyo nataka nikatafute kazi, nitaajiriwa tu sehemu mimi nianze kulipwa mshahara mzuri. Ina maana hii dhana ni kwamba unaamini au unaamini kabisa ukitegemea kwamba utatengenezewa maisha yako wewe yawe mazuri na jamii au na serikali kwa sababu ya elimu yako. Hii ni dhana au uhalisia huu, labda niseme ulianza kufa miaka mingi sana. Lakini dhana nyingine ambayo sasa hii ndio inatakiwa uwe uhalisia wa sasa kwa mwanafunzi yoyote au muhitimu yoyote anayetoka shuleni, iwe kwamba wewe ndio unatakiwa kutengeneza ajira au kutengeneza maisha kwa ajili yako na wengine kutokana na elimu yako. Sasa kwa nini kwanza hii dhana nimeweka hivi na nimeichambua, nimeigawa mara mbili, kwamba ya kwanza mtu anaona yeye kutengenezewa maisha na wengine, yani labda jamii au serikali, kwa ajili ya elimu yake, na huyu wa pili anayefikiria kwamba yeye akitoka shuleni yeye ndo anatakiwa akatengeneze maisha, yeye ndo anatakiwa akatengeneze ajira kwa watu wengine kutokana na elimu yake. Hebu fikiria kitu kimoja, hata kama serikali itasema ianze kutengeneza ajira kwa lazima, inatengeneza ajira, sijui inazitengenezaje, labda kama inazizalisha kwenye kiwanda fulani, lakini itafika tu wakati hizo ajira hazitaweza kuwepo kwa watu wengine. Niambie kitu kimoja, unafikiri namba ya wastaafu, ya watu wanaostaafu kila mwaka inafanana na namba ya watu wanaohitimu kila mwaka? Unafikiri kuna uwiano hapo wote? Hakuna uwiano hapo, kwa sababu zile nafasi zilizopo kwenye ziwe za serikali au kwenye makampuni binafsi ambayo watu wapo wanafanya kazi tayari, anastaafu mtu mmoja mmoja, wachache ambao wanakuwa wamefikia ule umri. Halitoki group la watu 10,000, watu wangapi wanastaafu kila mwaka kila, you see? Lakini wahitimu wanaotoka vyuoni na wamefaulu vizuri tu wengi siku hizi wanatoka wengi sana, na wote wakija mtaani wako desperate, wanatafuta zile nafasi. Sasa wataenda wapi wakati wale watu wengine bado wapo kwenye nafasi zao? Na wakati bado tunajiuliza mwaka wa pili wengine tena wametoka, group lingine kubwa, na mwaka mwingine group lingine kubwa. Haya magrupu ya watu yanakwenda kufanya nini? Yanaenda wapi kufanya nini? Kwa hiyo utaona kwamba tuite labda mfumo uliopo wa elimu ambao watu wamekuwa wakisoma labda kwa miaka 50 iliyopita mpaka leo ni ule ule ambao unaendelea kuzalisha wasomi wengi lakini wasio na ujuzi wowote. Yaani wasomi wengi hawana ujuzi wowote. Kwa nini? Mtu anakupigia simu, bana bro, nimemaliza chuo, bwana sina kazi yoyote bwana, nitafutie kazi. Unamuuliza okay, una ujuzi gani? Ah bro, mimi sina ujuzi wowote. Sasa utafanya kazi gani? Ah, mimi nitafanya kazi yoyote. Haiwezekani, yani ukawa msomi wa kufanya chochote tu. Kwa hiyo tuna wasomi wengi ambao ndio wamesoma, wana degree, wana nini, lakini hawana ujuzi wowote maalum ambao wanaweza wakafanya kitu fulani. Kwa hiyo sasa, huu ni mtazamo wangu mimi binafsi kwamba lazima mfumo wa elimu ubadilike. Na ubadilike kwa namna gani? Kwamba mfumo wetu wa elimu ubadilike ili uweze kumfanya kila muhitimu anayetoka shuleni, anayetoka chuoni, awe na akili ya kijasiriamali, akili ya kufikiria namna gani anaweza kutatua tatizo gani katika jamii yake, halafu pesa itakuja. Kuliko kufikiria Ni namna gani atapata mshahara kwa kufanya kazi yoyote tu, au namna gani atapiga hela. Inaonekana watu wengi yani wamesomea kitu tofauti na wanafanya kitu kingine, au watu wamesomea taaluma tofauti na wanafanya vitu vingine. Kwa nini? Kwa sababu imekuwa wazi kwamba labda walichokisomea hawajapata kazi inayoendana moja kwa moja. Kwa hiyo inafikia sehemu mtu anaamua kufanya chochote tu ili maisha yaende. Lakini sidhani sana kama hayo ni malengo ya elimu. Elimu inatakiwa kuingia kichwani mwa mtu iweze kumwamsha kufikiria na akatoa vitu vingi ambavyo ni ubunifu wake vikaweza kusaidia jamii, na jamii itakaposaidiwa ina maana watu wengine wengi wanaweza kuona ile thamani inayotoka na watu wengi wanaweza kununua huo ujuzi au huo msaada ambao wanautoa kwa namna fulani kwenye jamii. There is a quote naipenda sana, nukuu fulani ya Kiingereza nasema kwamba if people can tell that what you do is adding value to their lives, then people are ready to open their wallets. Kwamba kama watu wanaweza kuona wazi kwamba kile unachokifanya kinaongeza thamani kwenye maisha yao, basi wako tayari kufungua wallet zao, kwa maana ya kutumia pesa yao kwako wewe, sawa sawa. Kwa hiyo mfumo kama huu ukipewa nafasi mapema kabisa katika ngazi za chini kabisa za elimu yetu, itatusaidia sana kupata wasomi wengi wenye ujuzi mbalimbali na sio wale wasio na ujuzi wowote na walio tayari kufanya kazi yoyote tu katika maisha haya. Sasa nina wito kidogo hapa kwa wazazi, na kuna sehemu nitakuwa nawagusa na walimu pia. Nafikiri huu ni muda wa kuanza kuwasikiliza na kuangalia kwa makini nini watoto wao wanapenda au wanaonesha interest mapema, kwani huenda hicho kikawa kitu kikubwa sana chenye msaada kwa jamii kwa siku za baadaye. Huu ni muda wa wazazi na walimu kuanza kuangalia nini nafasi ya kipaji cha mtoto katika maendeleo yake na jamii inayomzunguka. Kuna hili jambo na wengi ni wahanga kwamba kwa mfano mzazi fulani alikuwa anapenda kuwa daktari, lakini hakufanikiwa kuwa daktari. Sasa imeenda amekuja kupata mtoto, okay, akaona sasa nimepata mwanangu huyu wa kiume, yes, huyu ndo ataendelea kusukuma gurudumu la kuwa daktari, huyu lazima awe daktari. Kwa mzazi atampusha, atamlazimisha ambaye akasomea huo udaktari vyovyote vile, lakini bila kuangalia Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti sana. Naamini Mwenyezi Mungu ameumba kila mtu na kipaji maalum, kila mtu ana zawadi maalum ndani yake, na hiki kitu usipokifanya na maana wewe utakuwa umeibania dunia kufanya kitu fulani ambacho kipo ndani yako. Tatizo kubwa lilopo ni kwamba watu wengi mpaka wanakufa, wengi hata hawajajitambua, hawajajua wao walitakiwa kufanya nini. Lakini hii pia ni kutokana na tatizo ambalo limejengeka kwa muda mrefu, linaungana na hiki kitu ambacho nataka nikiseme hapa kwamba huu ni muda sasa wa wazazi na walimu kuanza kusisitiza na kuwajengea watoto tabia ya kupenda kusoma vitabu mbalimbali vyenye kuwasaidia. Kama wakiweza watoto kujengea utamaduni huu wa kusoma vitabu vinavyowasaidia, kitabu ni kitu ambacho kinafanya mtu kujitambua haraka sana, akaanza kujiona yeye haraka sana na kuona watu wengine, akajifunza tabia, akajifunza vitu mbalimbali. Sawa sawa. Kwa hiyo pia ni muda wa wazazi na walimu kujifunza elimu ya fedha na kuwafundisha watoto katika umri mdogo kabisa kwamba fedha ni matokeo ya huduma yenye thamani fulani mtu atakayoitoa. Na kadri huduma hiyo inavyokuwa nzuri na kubwa, ndivyo pesa ya mtu pia inavyoongezeka. Sawa sawa. Kwa hiyo kusoma vitabu na kujifunza kuhusu elimu ya fedha. Kwa nini? Kwa sababu there is another quote inasema, the more you learn, the more you earn. Kwamba kadri unavyokuwa unaendelea kujifunza ndivyo ambavyo unaweza kuwa unaendelea kuongeza kipato chako. Sawa sawa. Na kwa kuwa nimepata nafasi hii, labda ningejaribu kuongezea pia kidogo, nigusie sehemu moja kwamba kuna mtu anaweza akawa ananisikiliza sasa hivi akasema, sasa bwana Ezden, kwa sasa sisi wengine ndo tushapotea, manake labda nafanya ambacho sikukisomea au nimesomea kitu ambacho sikipendi au sio ndoto yangu. Sasa mtu kama mimi nifanyeje? Okay, kunaweza kuwa kuna kitu nikasema kikawa solution ukikifuatilia, lakini always kuna msaada zaidi. Mfano, bana, mimi nilikuwa natamani sana kuwa mwandishi, lakini mzazi wangu hakuwahi kuona kama uandishi ni dili au ni kazi nzuri. Mzazi wangu alinipush tu mimi nikawe daktari, kwa mfano nilioutoa, sawa? Tuseme hiyo. Sasa kabla ya kuanza kusema mimi nauchukia udaktari bana, lakini umespendi miaka mingi, miaka 16, 17 unasomea udaktari, kwamba kabla hujaanza kuuchukia huo udaktari uliousomea, stop, relax. Wewe unapenda kuwa mwandishi, haikuzuii kudevelop skills za kuwa mwandishi mzuri. Kuwa mwandishi alafu kutanisha vitu hivi viwili. Unaweza kukutanisha hizi career mbili, kwamba mwandishi na daktari. Unafanyaje? Andika vitabu, andika makala za afya. Kwa hiyo utajikuta kwamba unatumia ujuzi ambao ndio passion yako, ndio kitu unachokipenda, ndio ndoto yako kuwa mwandishi, alafu unachokiandika ni kile ambacho wewe ni mtaalam kwa kusomea. Umesomea udaktari, kwa hiyo unaandika kuhusu makala za afya. Mtu yote atakayekuwa anasoma, connection yake itakuwa sio ya kitoto, itakuwa kubwa sana, kwa sababu mtu atasoma ataona, wow, huyu mwandishi anaelewa sana kuhusu masuala ya afya. Lakini it's because umesoma darasani kuhusiana na masuala ya afya, lakini wewe ni mwandishi naturally. Mimi naitwa Ezden Jumanne, Ezden Ezden Jumanne. Kwenye YouTube unaweza kunipata kwenye channel yangu ya Success Path Network, na kwenye Instagram na mitandao yote mingine ni Ezden Jumanne. Mpaka wakati mwingine tena.